Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zilizojiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Maki Boden Sabro Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa wanatoa ofa babu kubwa ya kuweza kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unatamani kuweza kuwa kama Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kusoma masomo ya muziki na kuweza kufanikisha ndoto zako. Lakini pia wanatoa ujuzi kwa ajili ya mwanao kwenda kujiajiri hapo baadaye, kama ajira kwa upande wake ni changamoto. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi kiundani habari zao. Sasa turudi kwenye michezo. Jambo kubwa zaidi hii leo kwenye michezo ambalo kwenye mijadala mingi ni kuhusiana na matokeo ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo weekend hii iliweza kutimua vumbi kweli kweli, weekend ambayo imemalizika jana. Mechi zimekwenda kucheza za mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na matokeo kwenye michezo yote, Simba Sports Club ndiye amepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. TP Mazembe alikuwa nyumbani na akaweza kupata sare tasa ya bila kufungana na Petro Atletico di Luanda. Lakini Experience ya Tunisia ilikuwa nyumbani ikiweza kumkaribisha ASEC Mimosas, nao wakapata sare tasa ya bila kufungana, yani 0-0. Young Africans alikuwa nyumbani naye aliweza kupata sare dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi 4, mechi 3 sare, mechi 1 ndo Al Ahly ameweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Sasa mijadala imekuwa mingi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata vijiwe vya kahawa na vijiwe vya soka, watu wakiwa wanazungumza kwa nini mechi za raundi ya kwanza, je, nani ambaye mwenye nafasi kubwa ya kwenda kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa timu zetu Simba na Yanga, nani ambaye huenda ameonyesha ana ramani nzuri ya kusonga kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media Group, si mwingine ni Shafii Dauda, ameweza kuposti posti ya Stephane Aziz Ki akiwa na wachezaji wa Mamelodi Sundowns akiwa anawatoka na kuweza kuandika mkeka mkubwa kweli kweli kupitia mguu wa dhahabu ambao ameweza nahisi kuweza kuandika hii nakala. Yanga iheshimiwe kwenye mchezo Iliwachukua dakika 10 mpaka dakika 15 Yanga kuweza kuelewa kuutegua mtego wa Mamelodi Sundowns ambao walionekana mapema tu kuanza kucheza kwa tahadhari, ishara ambayo kitaalamu mpinzani kakuheshimu kwa kiasi kikubwa zaidi. Haiji hivi hivi kama si ubora unaokuwa nao umetengenezwa ndani ya kikosi cha timu husika ambayo ndani ya Yanga imeonyesha hivyo tangu mwanzo wa filimbi hadi mwisho wa filimbi 100%. Boli lilitembea sana kwa Yanga tofauti na vile tulivyoweza kufikiri kuwa huenda Masandawana wangeitawala sana Yanga kimbinu na hata umiliki mzima wa mpira, kitu ambacho ndio kibaya zaidi kuweza kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa mpinzani kukufanyia, lakini hadi Mamelodi Sundowns walishindwa kuweza kufanya hivyo. Kimahesabu Yanga jana alipaswa kupata ushindi walau mabao mawili ambayo yangeweza kuwatoa kifua mbele zaidi kwa Mkapa, na nafasi bado iko wazi toka kwa Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda pekee zilitosha kuwafanikisha hilo, lakini kwa isivyo bahati haikuweza kutokea. Swala la wanaenda kucheza kwao sio issue tena, kwani hata Mamelodi ameweza kuhimili mikiki mikiki, kelele na fujo za mashabiki 60,000 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni wakati wa Yanga. Yanga wanapaswa, Yanga wana wajibu wa kumwondoa Mamelodi Sundowns, kikosi ambacho nguvu wanayo na mpira wanao. Kufanya hivyo upo ndani ya uwezo wao, akaweza kuandika hivyo. Ni wao kuweza kuamua kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Shaffih Dauda anasema Young Africans ni wao tu kuweza kuamua kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, una maoni gani juu ya hili, kwa namna ambavyo wamecheza Young Africans na kwa namna ambavyo matokeo ya robo fainali namna ambavyo yalivyo? Kwenye timu 8 imechezwa michezo minne na mchezo mmoja pekee ndio mmoja akaweza kupata ushindi na Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club, lakini wote waliosalia wameweza kupata sare tasa ya bila kuweza kufungana. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba timu 8 ambazo zimekutana kwenye hatua ya robo fainali zina ubora wa kiasi gani ama wa namna gani? Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo, kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kuona kwa namna gani ambavyo umetazama michezo ya mkondo wa kwanza ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na matokeo yaliyopatikana yanatafsiri vipi kuelekea katika michezo ya marejeano, hususan Simba na Yanga, vitu gani ambavyo wavizingatie zaidi kuhakikisha kwamba tunapeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Nikushukuru sana kuendelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka kidato cha 4 katika michepuo tofauti tofauti. Michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana pale pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Lakini hivi sasa wanatoa ofa kubwa ya kuweza kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya sanaa, lakini pia wanatoa ujuzi wa kwenda kumfanya kijana wako au mwanafunzi wako hapo baadaye kwenda kujiajiri akikumbana na changamoto ya ajira. Interview zishaanza kufanyika shuleni kuanzia kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi, lakini pia gharama ya fomu ni shilingi 20,000 tu, zinapatikana Msimbazi Center, lakini hata shuleni pale Kibaha mkoani Pwani. Fika kuona namna gani ambavyo unampeleka mwanao akapata elimu bora na si bora elimu. Tembelea katika ukurasa wa Instagram kwa ajili ya maelezo zaidi at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo.
Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.